Ningemkamata leo ningemnyuka. Asa kwa nini umeondoka? Ungekuja bwana unipe hivyo vitu. Ningempa. Yaani leo angejichanganya tu nakwambia. Ningempa yule mambo yote yale nakwambia. Yule mtu lalo niambiaga yule kwamba ukimpata mtu mshike hapa, mshike hapa afu mkabe. Rudi bwana, rudi. Kaenda wapi? Kaenda huku, kaenda wapi? Hapa sasa nikimbia kama Jet Li hapa. Ging, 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 ging.
Haki ya Mungu tena. Siku ya leo imekuwa mbaya zaidi kwangu. Na huyu binti angenibaka kweli yani. Mwanake alipania kweli kweli. Lakini amepata na nini huyu binti? Maki juzi juzi tu hapa alikuwa mzima. Hili jambo ndalifuatilia kwa kina zaidi. Nijue kabisa kijiji changu kimeingia kitu gani. Sasa nikaongea hapa akaja tena.
Ndaje. Ndabazanie. Ndabazanie chumgomba. Ndabazanie. Ndabasavie. Mchafie. Ngomba mnyongereze. Mizimu. Nimekuja kukamilisha kafara yangu ya pili. Nataka nguvu zangu ziimarike. Naomba muipokee hii kafara. Asanteni. Nashukuru. Nguvu zangu zinaenda kufanya kazi sasa, na hakuna yeyote atakayenizuia. Nilijua tu hii kafara haiwezi kukubalika. Yeye ni mtu wa kiume lakini haeleweki. Tafanya nini mimi? Na hii ndio ilikuwa rahisi, lakini imekuwa ngumu. Nani mwingine nitampata sasa? Na kila ninayemgusa binti wa asili kamkinga. Mizimu, naomba mnisaidie, maana bado nishaishiwa tena, sielewi. Naomba mnisaidie mwenenu.
Afadhali. Afadhali. Nilikuwa nakufa. Nilikuwa nakufa. Afadhali kafara yangu imekataliwa. Nataka kuniua. Yaani nimekufanya nini mimi? Nisipokuwa makini wewe ataniua.
Hivi mimi ni kaka wa aina gani? Ni siku mbili sasa sijamuona dadangu anarudi nyumbani. Sijui kimemtokea nini. Na sijui yuko wapi. Jamii itanichukuliaje mimi? Au kama kimfano akisikia mjomba wangu kuwa dadangu hapa nyumbani hayupo, anaweza kanifikiriaje? Acha tu nikamtafuta dada yangu. Siwezi kukaa hapa nyumbani kusubiri. Ingawa nimekatazwa. Japokuwa nimekatazwa, lakini siwezi kuendelea kukaa bila kujua dadangu yuko wapi. Ni lazima nikamtafute.
Familia yangu mbona imekumbwa na matatizo sana? Kipi nilichokosea Mwenyezi Mungu? Mtoto wangu wa kwanza amepotea. Huyu naye pia nimemtuma aenda kamwangalie mdogo wake. Toka jana hajarudi. Yaani hata sielewi, nimechanganyikiwa kweli. Nini kinachoendelea nyumbani kwangu? Mungu, naomba unisaidie kwa hili. Nitafanya nini mimi? Subiri nitoke na hapa nimalize kuosha vyombo, niende nikamwangalie huyu mtoto.
Lakini moyo wake bado unaamini. Alitamani dada yake awe karibu.
Rose nimufashe. Rose nimufashe. Rose nimufashe. Loni, najua umewekewa kinga, siwezi kukufanya chochote, ila nachohitaji hapa ni picha yako tu. Hapana, sikuhitaji wewe kwa muda huu, namhitaji Loni. Loni, njoo. Loni, najua binti wa kiasili kakukinga, siwezi kukufanya chochote. Ninachotaka hapa, nataka nikupandikizie hasira ya kumchukia binti wa asili. Nataka mulumbane kila muda, mpigane. Sitaki amani na furaha kati yenu. Nataka mnapokuwa pamoja mpigane na chuki ziendelee. Utakapomwona popote binti wa kiasili, nataka hata mawe umpige na ifikie hatua umfukuze kwako. Sitaki furaha kati yenu nyie wawili. Rose na Mufashe. Rose na Mufashe.
Si nilikwambia usitoke hapa nyumbani? Kilichokufanya utoke ni nini?
Eh?
Lakini mimi nilikuwa nimeenda kumtafuta dada yangu, sasa mimi nakosa gani?
Ah, eh. Kumbe ulioni kosa lako. Si nilikwambia kuhusu dadako naomba uniachie mimi? Ulitekeleza hilo, lakini ukaona utoke hapa na uende kule. Ungepata matatizo.
Sio nikaishi bila dada yangu. Sasa hivi sijui dada yangu yuko kwenye mazingira gani. Mimi naweza nikaishije?
Naomba usibishane na mimi. Sijui watu wa kijiji hichi mna shida gani? Yaani mtu anakuambia hivi na wewe unafanya hivi. Sasa naomba unisikilize. Siku nyingine nikikwambia jambo alafu usipolitekeleza, usinilaumu, maana nimechoka.
Lakini
Laana hii imetoka wapi? Imetoka wapi? Imetoka wapi? Kwa nini familia imeanguka hivi? Imeanguka hivi, imeanguka hivi. Kaka bubu, dada chizi, ni huzuni tu. Wote wame
Hivi Emi, hivi uchawi wako unakusaidia nini wewe? Eh? Angalia tu kumefika hapa nini uchawi uchawi, kuloga kuloga nini sasa hivi unachokifanya? Unafanya nini hapo? Eh? Unataka mpaka watu wote wajue kwamba sisi hapa ni wachawi eh? Unataka kuharibu sifa ya mjomba wangu eh? Eh? Mjomba wangu alikuwa mtu mzuri kabisa, lakini tu kumekuja hapa ni mambo ya uchawi uchawi. Angalia sasa mpaka hadi mwenyewe unaanza kuniloga sasa. Nini? Hadi mimi mwenyewe naanza kuniloga. Hivi nimekosea nini Emi lakini? Nimekukosea nini sasa? Eh? Hebu sikiliza bwana, mimi hamna kitu kinachonikera kama mambo yako ya kishirikina. Umeona? Unatuharibia sifa yetu bwana. Alafu hapa penyewe sijataka hata uje ukae wala nini. Kama vipi, chukua vitu vyako ondoka. Tunaloga mchana mchana bwana. Eh? Bwana hata ungesubiri hata usiku sasa mchana watu wanapita na kukuta wapi na kuaje? Mimi hata sijapenda bwana.
Edu, punguza kamdomo. Hako kamdomo kako katakuponza. Nitakutoa kafara kama nyongeza. Japo kafara yako haina faida kwangu, ila nitakutoa kafara kama nyongeza. Mizimu afaidike. Punguza hako kamdomo. Sijui umenielewa, usinivuruge akili. Nishavurugwa na ya kwangu. Kwa hiyo usitake kuniingilia. Nadhani umenielewa.
Yaani kikweli mimi najuta. Kwa sababu haiwezekani mtu anakuja kwenye mji wako anaanza kukupangia. Hasa angalia mtu anakuja anaanza kuloga mchana kweupe. Watu wakipita sasa kama hapa wakimuona sasa unajua kabisa mwenyewe mshirikina. Kweli mimi tabia sijaipenda bwana. Na nitafanya chochote ili mradi aondoke. Kwanza hapa itabidi nimwambie kabisa mwenyekiti kwa sababu hicho kitu mimi sijakipenda. Haiwezekani.
Umefanikiwa kumuona?
Hapana, sijafanikiwa kumuona kabisa.
Sasa kama hujafanikiwa kumuona, mbona umetumia muda mrefu sana kurudi?
Roni, kuna mtu alikuta na matatizo, hivyo nikamsaidia na ndio maana nimechelewa.
Hivi una akili kweli wewe kichwani mwako? Kwa hiyo wewe ndio umekuwa mtu wa kutoa msaada kijiji hiki. Umesahau? Umesahau kama kijiji hiki ndio kilikukataa wewe na kila mtu akakuita mbaya? Tangu lini uliona kwamba mtu anayetendewa mabaya analipa mema? Nisikilize. Kuanzia sasa hivi ukitaka uelewane na mimi, sihitaji kukuona unakwenda kumsaidia mtu yoyote. Kila mtu mwache apambane na hali yake, na kama utashindwa hiki nilichokisema, basi itakubidi urudi ulikotoka.
Wewe umekutwa na nini? Mbona sio kawaida yako? Alafu Roni, mimi nasaidia kwa ajili yako. Hichi kijiji ni cha kwenu. Sasa kikiwa kinaangamia unafikiri itakuwaje?
Sasa wewe kuna faida gani ya kuwa na mahusiano na mimi? Kwa sababu sipati muda kabisa wa kuwa na wewe. Muda wote unawaza kusaidia watu. Basi hayo mapenzi unaonipenda mimi, endelea kuwapenda hao hao unaowasaidia.
Wewe umepatwa na nini? Roni,